Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu unayenifuatilia katika chaneli yetu, ikiwa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhan, shahru siyam, mwezi wa saum, wa shahru lquran, mwezi wa Qurani, wa shahru lmaghfira, mwezi wa msamaha, wa shahru tauba, mwezi wa toba. Na ikiwa leo tumo ndani ya siku ya Aljumaa, wa hiya Aljumaatu lakhira, nayo ni Ijumaa ya mwisho fi shahri Ramadhani. Kumbuka ndugu yangu, juzi tu tulikuwa tumeanza kufunga mwezi huu wa Ramadhani na tukaipata Ijumaa ya kwanza, tukakumbushana tumo ndani ya Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikaingia Ijumaa ya pili, ikaingia Ijumaa ya tatu. Leo walilahi alhamdu, tumeingia Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu yangu, kwa kufikiwa na Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani ni dalili wazi kwamba Ramadhani inaondoka, kwa sababu Ijumaa ni sehemu katika Ramadhani. Kubwa ndugu yangu, tunatakiwa tujiulize mimi na wewe katika hayo masiku ambayo yamekwisha ondoka, kwa sababu ni masiku ambayo hayatarudi tena ila antakuma saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Tujiulize mimi na wewe, tumeyafanyia nini hayo masiku yaliyoondoka? Tulijipinda katika ibada ndani ya masiku hayo au tulizembea? Bila shaka kila mmoja analo jawabu, kama qala Allahu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua, anaijua nafsi yake vilivyo. Kwa hiyo ichunguze nafsi yako, uchunguze matendo yako uliyoyafanya ndani ya masiku yaliyotangulia. Kama kuna uzembe ambao ulizembea, kama kuna uvivu ambao ulipatikana, kama kuna ubaya ambao uliufanya katika matendo yako, ndugu yangu, rejea kwa Mola wako. Lakini mimi pia nirejee kwa Mola wangu, kama yapo niliyoyafanya, nirejee kwa Mola wangu. Wakati huo huo tukiwa tumepewa nafasi nyingine, nafasi ya thamani, nafasi ambayo tukiichezea na hii tena, basi tutakuwa tumepata hasara kubwa. Nafasi hiyo ndugu yangu ni nafasi ya usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni nafasi ya thamani sana ndugu yangu, ni nafasi ambayo kama tutaitumia basi inaweza kusahihisha ikatuweka vizuri katika yale ambayo tuliyokosea huko nyuma yaliyopita. Fayaqulu Allahu Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, nini kitakachokujulisha ni nini usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora zaidi, kwa maana ibada yake itakayofanywa ndani ya usiku huo ni bora kuliko ibada itakayofanywa ndani ya miezi 1000. Ndugu yangu, unajua miezi 1000 ni sawasawa na miaka mingapi? Miezi 1000 ni sawasawa na miaka takriban 83 hivi, takriban 83. Sasa yule atakayopata usiku mmoja, ibada yake hiyo ni bora zaidi kuliko ibada itakayofanywa ndani ya miaka 83. Miaka 83, nani anaweza kufanya ibada ndani ya miaka yote hii? Ibada iliyokuwa safi, ibada iliyosimama? Haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani. Ukaishi hata miaka 90, lakini huwezi kufanya ibada ndani ya miaka 83, ibada iliyokuwa safi.
Lakini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwa kusimama tu usiku wa Lailatul Qadr, basi ibada yako hiyo inakuwa ni bora zaidi kuliko aliyefanya ibada ndani ya miaka 83. Ndugu yangu, hii ni nafasi ya dhahabu, ni nafasi ya thamani sana ambayo hatutakiwi kuichezea hata kidogo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba taharrahu Lailatul Qadr, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr fi awakhiri al-ashri min Ramadhani, katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo masiku 10 tulionayo haya ndiyo masiku ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Inawezekana miongoni mwetu watakaoshindwa kusimama masiku yote 10. Ndugu yangu, inna dina yusrun, hakika dini ni nyepesi, Uislamu ni mwepesi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia tena taisiri, akawafanyia wepesi, akasema taharrahu Lailatul Qadri fil witri, itafuteni Lailatul Qadri katika witri, witri ya awakhir al-ashri min Ramadhani, ya masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo masiku ya witri, kwa maana siku ya 21, siku ya 23, 25, 27, masiku haya itafuteni Lailatul Qadri. Zangu zote hii ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, kwa umma wake, ni huruma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni nafasi ya thamani sana ambayo hatutakiwi kuipoteza, na wallahi tukibahatisha kuipata nafasi hii, mambo yetu mengine yote yaliyopita yatakuwa mazuri. Mtume ametoa bishara, anasema man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Bishara iliyoje! Bishara iliyoje ndugu yangu. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tuweze kujipinda ndani ya haya masiku machache yaliyobakia. Ndugu yangu, jiulize, kusimama muda mchache tu ndani ya usiku wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho, hakupunguzi chochote katika usingizi wako. Umelala miezi mingapi? Miezi mingapi umelala ndugu yangu? Ndani ya mwaka kuna miezi 12. Hivi miezi 11 yote umelala kiukamilifu, utashindwa kuchukua muda kidogo tu ndani ya siku 10 hizi? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.